Gani ambaye umpendi kuliko wote
Comedian ambaye simpendi kuliko wote hapa Tanzania hii, duniani kote, nani leo, nani huyo?
duniani tu?
Sema sasa akanitafuta sasa.
Basi Tanzania, Tanzania. Tanzania.
Usalama wangu sasa akinitafuta.
Mimi niko nitakuchukulia vifaa. Mama zetu sio kuja na mabouncer wote wale. Tutachukua hata watatu.
Bambo. Bambo simkubali, simpendi kabisa, yani hata kumuona kwenye maisha yangu.
Kwa nini?
Anatisha yule baba yule, anatisha kabisa na tumbo lake hivi. Umeona? Alafu pia nishamchekigi zamani kabisa kwamba tucheki kazi, akaniambia siwezi kufanya kazi na wewe bado mdogo. Nikaona kabisa tayari shida. Kwa hiyo tangia hapo mimi simpendi wala simkubali wala nini.
Mbona mwanao yule Shafii mwanake yuko na kina Bambo?
Nilimsema, unafikiri atarudia tena? Uweze kukuta tena ashoot na Bambo. Na mwenyewe aliomba samani kwamba ilitokea tu nilikupo ninapita pita Bambo akanikuta akaomba tushoot. Fresh, nikasema usirudie tena kwa sababu adui yangu mimi ni adui yako kwako wewe. Haiwezekani mimi ubol na adui yangu. Hivi unavyobol na adui yangu mnazungumza nini kuhusiana na mimi? Uwezo ukakuta tena anakuja kushuti na Bambo, Shafina Bambo hiyo haipo tena.
Na msanii gani ambaye umpendi uje kucheza challenge yake kabisa hata iweje?
Diamond.
Kwa nini?
Si basi tu, sitaki kucheza nyimbo zake.
Tumetoka Planet Bongo umesema Diamond umjui tena unasema unamjua hapa vipi sasa?
Sasa wewe kumbe ulikuwa unamzungumzia Diamond Platnumz, mimi nikajua unazungumzia Diamond wa Rihanna yule Shemlike like Diamond. Diamond Platnumz siwezi kucheza nyimbo yake yoyote kwa sababu ametembea na mwanamke wangu. Sawa? Hivi unaelewa vizuri? Ametembea na mwanamke wangu mimi kabisa, mwanamke ambaye nampenda, nilikuwa natamani nimuoe. Lakini leo hii anakuja kutumia umaarufu wake, anakuja kutumia pesa zake kuniibia mwanamke ambaye nilikuwa namtegemea huyo huyo. Wewe fikiria comedy ilivyokuwa ngumu. Nakuja kupata mwanamke kwa sababu ya comedy, alafu mwanamke anakuja kuchukua kirahisi rahisi tu. Kwa ni swala ambalo mimi linaniumaga siku zote na siwezi
Alitembea naye au alikuwa anamuinda?
Kopa anamuinda. Sasa ndio hivyo, kwa sababu mwanamke wangu akasema kabisa kwamba mimi mwanaume wangu mimi nani? Ni Mwanya. Na Mwanya japokuwa ndio anapata shilingi 2000 2000 3000 nampenda hivyo.
Hivi alikuwa anamwambia Diamond hivyo?
Alikuwa anamwambia Diamond.
Diamond akasemaje?
Diamond akasema Mwanya nini shuba metu tuwe na komwe komwe lake Mwanya kwanza anakusaidia nini mtoto mdogo atakupa nini?
Mbona nakujua yule.
Diamond. Diamond ananijua ndio. Diamond sasa si hivi mimi kwenye katika nchi nani anifahamu jamani? Tuseme kitu na ukweli. Umeona? Kwa hiyo tuishie tu hapo, yani kwamba mimi siwezi kufanya nyimbo za mchizi. Hata imbe nyimbo iti, hata iwe nzuri vipi.
Niimbe nyimbo yake yote basi tumalize hapa kupitia hii news.
Niimbe?
Nyimbo yake yote.
Naimba nyimbo yake mbaya.
Ipi?
Naimba, yani naimba nyimbo yake ambayo ni mbovu. Siwezi kuimba nyimbo yake ambayo ni yatapita yana mwisho, yatapita yaende wapi wewe koma yapiti hayo yamenasa.
Hiyo hiyo mbovu imba.